Naam, karibu tena basi mtazamaji katika taarifa za Mbiu ya KTN hivi sasa. Hebu tuelekee huko Ugenya ambapo wapigaji kura katika eneo hilo wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kushiriki katika zoezi la uchaguzi mdogo ambalo linaendelea kwa sasa. Swala la usalama limekuwa likitiliwa mkazo ikizingatiwa vurugu ambazo ziliweza kukumba kampeni. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko katika eneo hilo na hivi sasa atakuwa tunaungana naye. Duncan, habari za uliko, hebu tupatie taswira kamili ya vile hali ilivyo Ugenya.
Asante sana Frida Mwaka. Habari ni kwamba limesalia ama zimesalia chini ya dakika 50 hivi shughuli ya upigaji kura katika uchaguzi huu mdogo wa Ugenya ziweze kukamilika. Na unapoangalia malango haya ndio vituo ambavyo vinatumika kama vya kupiga kura katika kituo hiki cha Sega Township Primary School ambacho ni kituo nambari 41 kati ya vituo 112 vya kupiga kura. Kwa mara nyingine tena kuwakumbusha tu ama kumkumbusha mtazamaji ni kwamba jumla ya wapiga kura katika eneo bunge hili ni 57,603, yani 57,603, na kufikia sasa tutaweza tu kupata maswali ama maswala kadhaa. Tutaweza kuzungumza na afisa ambaye anasimamia uchaguzi katika mojawapo ya vituo vilivyoko hapa, lakini kwanza kabisa tungependa tu kujulisha baadhi ya maswala ambayo yamejitokeza huku shughuli hii iliyoanza saa 12 asubuhi inapoendelea. Kulikuwa na kikao kilichoandaliwa na wana ODM huku mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi akitoa kauli yake, na kisha kulikuwa na mgombeaji wa chama cha GDDP Daniel Juma vilevile akielezea malalamishi yake kuhusiana na jinsi shughuli zimekuwa zikiendelea. Na tatu, tukaweza kumnasa mgombeaji wa chama cha Third Way Alliance Brian Omondi kumradhi, ambaye vilevile ameweza kuelezea malalamishi yake ikiwemo kwamba chama cha ODM kimetuma madai kwamba ODM imetuma watu ambao wanasemekana kuwa maejenti wake, ilhali yeye mwenyewe hana maejenti katika vituo vingi tu, na ameshangaa ni kwa nini kuna watu ambao wamefika kule na barua gushi. Hebu kwanza tuwasikize kabla niweze kuzungumza na Ken Olayo ambaye ni afisa anayesimamia uchaguzi katika mojawapo ya vituo vilivyoko hapa katika Sega Township Primary. Hebu tusikie maswala ya viongozi hao.
And I've asked before, these, especially the two main candidates, and especially the MDG candidates, where did the money come from? The money that is used to bribe voters, where is it coming from? These are questions you should be asking. So Ugenya is not for sale. You cannot buy the will of the people of Ugenya. We must turn away from the habit of buying the will of the people. Because the people are so poor, you take advantage of their poverty. You think with your money you can buy the people's will. So this will end. I've been campaigning on a motor of change. So if that change doesn't happen in this election, this change will happen very, very soon. So basically both candidates, in terms of intimidation, one candidate is really good at it, and another candidate is very good at voter bribery. But in terms of who interfered with my voter register, this one I put it squarely on the feet of my MDG opponent, because his brother was working at Ukwala IEBC office when my name was omitted. So he should explain why was my name omitted from the Ugenya voter register, where his brother was a boss. So basically it's conflict of interest.
My name is Brian Omondi, Third Way Alliance Kenya flag bearer in the Ugenya by-election. And I want to confirm that for the last 5 hours I've been moving around the constituency. I want to confirm that the voting exercise has been going on, though very slow, in the places I've visited. And I visited 60 stations out of 112 so far. But I've been disappointed because I learned very early in the morning that one of my competitors, the ODM candidate, has planted agents that are said to be mine In various polling stations across the constituency. I have taken time to visit 30 constituencies, polling stations so far, and I've confirmed that there are agents that have been planted there by an ODM candidate in the name of the Third Way Alliance Kenya agents. I have checked the letters and the oath of secrecy that they have, that they used to be admitted, and I've confirmed that they are fake. The original letters of admission and oath of secrecy from Third Way Alliance Kenya are these ones. But the ones that have been used by my competitor are fake and they are there as my agents. This has disturbed me because 30 polling stations visited in the last 5 hours have confirmed the same. I have called the IEBC returning officer, Bwana Vincent Saitabao, and expressed my opinion with regards to what the shock I've received. He has assured me that IEBC is on track to ensure that the perpetrators of this unfortunate event are arrested. The DCIO has called me that a number of them have been arrested and they have been taken to the police station to record statements with regards to this. I am heading to the DCIO headquarters now to go and confirm that indeed these letters and the oath of secrecy that were found in the custody of these suspects are indeed fake. But what I want to confirm is that why would this happen? Because it is so unfortunate. Somebody planting agents across the constituency, saying that these are my agents, and yet they are not my agents. So there has been a clash because my agents are in those places with original documents. Then I find people with fake ones and they admitted in that room. I went to a school and the presiding officer, this is Konya Primary School where I come from, and the presiding officer seemed to be very difficult in allowing me to come and interrogate why this is happening. He even refused to authorize the police officers to arrest this suspect. So I want to confirm that this is so unfortunate, and I want IEBC to take action because this is an electoral offense that must not even have happened up to now. I've been given assurance from the DCIO that a number of them are trooping into his office and they're recording statements. I also want to go and make it clear and also provide the original copies of this information. But my message to IEBC is very simple and clear. We have held several meetings with IEBC to discuss this election. And IEBC seems to be receiving instructions from some quarters because I've given them information that they're supposed to act on and they're not acting on it. I was to go to court yesterday to stop this by-election because of the information I had. But I didn't do that because they assured me that my concerns are being addressed. Right now, my agents have been planted across the constituency. I have no idea who they are. I'm happy you have arrested a number and some are being arrested. I'm still moving around. But IEBC seems, in my opinion, to be a stooge of ODM. They seem to be receiving instructions and orders from some senior members of ODM and former MP Ochieng. We expect IEBC through its chair, Bwana Wafula Chebukati, to be a neutral arbiter in this process. And if they cannot take action on this evidence we have provided, then we are going to disqualify ourselves, or disassociate ourselves with this process, because this process is perverted, this process is not fair, and this process is not credible. What we want is a credible process. We want a winner to win squarely. We want losers to lose squarely. So I can confirm here that we are not taking this matter lying down. We are proceeding to court. Our lawyers are already informed. We are supplying them with evidence, together with the evidence that is being gathered by the DCIO. And this election will not be the true reflection.
Naam, asante sana basi Frida Mwaka, hizo ndizo cheche ambazo zimeweza kujitokeza katika wagombeaji hawa wawili, na itakumbuka kwamba hawakujipigia kura, kisa na maana si wapigaji kura katika eneo bunge la Ugenya. Umemsikia Daniel Juma akisema IEBC iliamua kuacha jina lake Nairobi, lakini ikasafirisha jina, ikaleta jina la mkewe eneo hili, japo amepata kura yake, pengine kura moja imesalia, lakini anasema bado atawasilisha tetesi. Nitazungumza tu kwa kifupi na jamaa mmoja hapa ambaye amesema amepiga kura na yuko chonjo kabisa. Namuuliza pengine jina lako ni nani na ushapiga kura zinazokurudisha hapa, shughuli ni zipi?
Jina langu ni George Barazo Sundo. Mimi ni mpigaji kura ya Sega Township. Sasa nilipiga kura yangu kitu kama saa 3 hivi. Sasa iliko jamaa yangu moja Alikuwa bado hajapiga kura, nikaeleza lazima uende upige kura kwenye ile kwa ile mtu unaitaka. Sasa ikaibidi nimchukue penye yako akuja apige kura, kwa sababu kesi yake anasema huyu mtu amechaguliwa, sio ile mtu nilikuwa nataka. Ndio kwa sababu nilieleza yeye ende upige ile kura kwa ile mtu unaitaka.
Lakini kupiga kura ni hiari ya mtu. Wewe ulipiga kwa hiari yako, mbona umemleta saizi? Ni kana kwamba umemshurutisha, umemlazimisha aje apige kura.
Sijalazimisha yeye, lakini sasa nilisema unajua, sasa mnajua mtu asipopiga kura atasema baadaye huyu mtu amechaguliwa, hiyo sio ile mtu nilikuwa nataka. Ndio kwa hapo vile nilimpata niliuliza yeye, hebu nionyeshe kidole chako kama umepiga kura. Akaniambia bado sijapiga kura. Nikamwambia bana, lazima tuende na wewe uende upige kura uchague ile mtu unaitaka.
Sasa ni wa kike ama wa kiume?
Ni kiume.
Asante sana. Haya basi, shukrani sana.
Asante sana.
Kwa hivyo tazungumza tu na afisa mmoja ambaye anasimamia mojawapo ya vituo vya kupiga kura. Kituo hiki cha Sega Township ndicho kikubwa zaidi, kina jumla wapiga kura 3373. Nitazungumza naye Bwana Ken Olayo hapa, pengine utueleze muda unaendelea kuyoyoma, zimebakia kama dakika za kuhesabu hivi shughuli kamilike. Kufikia sasa katika kituo chako cha kupiga kura, ni wangapi wamejitokeza kupiga kura dhidi ya idadi ya waliosajiliwa kupiga kura ni wangapi?
Idadi ya wale wamejitokeza leo ni wachache, considering hii ni by election. And tulikuwa na shida wakati wa asubuhi na KIEMS kit moja na ikaharibika ikiwa na kura 50. Tukaletewa nyingine. Saa hii zile kura tuko nazo zote ni 337 kwa 675. So percentage already imefika exactly 50%. Yeah.
Unaposema ilikuwa na kura 50 kisha kukatokea na mushkil ama hitilafu zikaharibika, ni kumaanisha vipi? Manake kura tayari zilikuwa zishapigwa, ama unaposema ziliharibika ni kifaa kiliharibika, ama unasema hizo kura ama 50 zilizokuwa zimenakiliwa na kifaa hicho ndizo zimeharibika?
Kura hazijaharibika kamwe. And hizo kura 50 already tutazihesabu. Ni mashini iliharibika because haingeweza kuendelea na kazi ile tulikuwa tunafanya, so tukaletewa mashini nyingine, lakini kura bado zipo. Ndio maana hizi zenye tumepata hapa tutaongezea hizo 50 saa zile tunahesabu. Yeah.
Asante sana. Na tueleze tu kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anatutazama kupitia runinga ya KTN News. Baada ya saa 11 shughuli ya kujumuisha ya kuhesabu kura itaanza papo hapo, ama mtakuwa na muda wa mapumziko kupunga hewa kidogo, ama taratibu itakuwa vipi? Ni muda upi haswa ambako shughuli ya kuanza kuhesabu kura itaanza katika kituo chako?
Iwapo kutakuwa na mtu ambaye anataka kupiga kura na ashafika katika kituo cha kupiga kura, hatutamtoa. Tutasubiri mpaka atapiga kura. Baada ya kupiga kura, tutajipatia muda wa dakika 15 kujitayarisha pale na wenzetu. Hapo ndio sasa baada ya dakika 15 ndio tutaanza kuhesabu kura. Yeah.
Kwa hivyo shughuli ya kuhesabu kura, iwapo nimekuelewa, tuseme yaweza kuanza saa 11:30 hivi.
Yeah, exactly. Yeah.
Asante sana Frida. Huyo ni Ken Olayo, msimamizi wa shughuli za upigaji kura, yani presiding officer ukipenda PO, ambaye anashughulikia kituo hicho. Alikuwa anatarajia watakaojitokeza siku nzima wawe 675, iwapo ingekuwa ni 100 juu ya 100, lakini kufikia sasa anasema ni 300 na anavyojumuisha kwa kupitia asilimia, anasema ni kama asilimia 50 ambao wamejitokeza. Na tungetarajia kwamba kwa kuwa muda ni dakika za kuhesabu zilizosalia, pengine kuwe na milolongo mirefu ya wanaoingia kupiga kura, lakini bado malango yanasalia wazi. Unaona pale kuna jamaa amesimama mlangoni, Yule anatoka anapiga tabasamu hapa, afisa wa IEBC amesimama mlangoni anasubiri yule ambaye atakuja kukaguliwa ili apige kura. Kwani ndivyo hivyo taswira ambayo kwa kawaida huwa katika chaguzi ndogo ama uchaguzi mdogo. Manake tofauti na uchaguzi mkuu, idadi huwa ni kubwa sana. Pengine wengine wamesafiri kutoka miji mingine wamekuja mashambani kupiga kura. Pengine kuna wale ambao wanakuja kupiga kura wanajua ni kina nani ambao wanawapigia kura, pengine ni MCA, si mbunge, pengine ni senator, si gavana, pengine ni kiti cha urais. Lakini ikiwa ni kiti kimoja tu, basi idadi kwa kawaida huwa hivi. Kwa hivyo si jambo la kushangaza kwamba idadi kidogo ni finyu ukipenda. Frida.
Sijakuachilia, kuna swali tu la haraka. Kumekuwa na tetesi kwamba baadhi ya watu hawatambuliki na hiyo mashini kwa sababu vidole vyao vimeweza kuchanika. Sasa sijui kama wamepata suluhu ama hizi tetesi ni kuwa si taarifa ya ukweli. Hebu tueleze.
Ni taarifa ya kweli. Kuna wale wengi pengine sampuli yako hivi walikuja wamepaka mafuta marashi kabisa, mafuta yamejaza kwenye vidole. Kwa hivyo wanapobonyeza ama wanapojaribu kubofya kwenye kidude, basi hawezi kutambuliwa na kifaa hicho. Na kuna wengine kutokana na shughuli za hapa na pale, kusaka tonge, wamechapa kazi kabisa, viganja vya mikononi vimeathiriwa. Kwa hivyo wanapoekelea vidole vyao kwenye mitambo pale wakijaribu kubonyeza, basi mambo ni kangaja, yanakuwa ni kangaja. Hata hivyo kuna mbinu mbadala ambayo wanaita alphanumeric voter identification, ambapo sasa si mambo kisasa ama kiteknolojia, wanafanya mambo kizamani, ili ambapo unapeana kitambulisho chako kisha wanaanza kuangalia moja kwa moja, shughuli ambayo inachukua muda kidogo. Kwa hivyo hiyo tu ndio itilafu ambayo ilikuwa inajitokeza hususan majira ya asubuhi. Pengine wengi walikuwa wanaamka wanapiga mng'aro kweli kweli, wanapaka mafuta kupita kiasi, kwa hivyo vidole vinateleza. Lakini majira ya mchana hatujaweza kuona shughuli hiyo. Pengine mtu anatoka shughuli zake alizokuwa anafanya, anajipanguza panguza hapa na pale, kisha anakimbia kituoni kupiga kura. Kwa hivyo majira ya mchana itilafu hiyo kidogo haijaripotiwa. Frida.
Shukran tena sana Khaemba kwa kufuatilizia taarifa hiyo kutoka Ugenya. Hivyo tunataka kutuambia kuwa Wakenya wasipake mafuta sana wakienda kupiga kura. Shukran Khaemba. Naam, basi mtazamaji, tukiachana na hayo ya kisiasa, hebu tubadilishe gea kidogo. Ni kwa wasiwasi umewaingia wakazi wa kijiji cha Maungu katika kaunti ya Taita Taveta baada ya simba kumshambulia na kumuua mwanafunzi wa darasa la 7 na kuacha wengine watatu wakiuguza majeraha. Familia ya msichana huyo sasa inaelekeza lawama kwa shirika la wanyamapori nchini KWS kwa kutochukua hatua za kuhakikisha kuwa wanyamapori hawatatangamana na watu wa eneo hilo. Maafisa wa KWS hivi sasa wamelazimika kumuua simba huyo baada ya kilio cha wakazi.
It sounds so unreal.
Nimesikia tu kelele hapa, nimetuma kwanza mtoto hapa karibu. Nimesikia kelele nikaangalia hivi, simba ndio hii na mtoto yuko hapa tu maiti. Hapa tu kwa ya nyumba karibu. Sasa mimi nitasema nini? Sijui, siwezi kuongea na hata sijui nitasema nini.
Ni msichana wa shule. Leo tulikuwa naye shuleni, mimi kama BOM tulimpa zawadi kwa sababu alifanya vyema. Na saa 1:30 kifo chake kiliweza kupatikana akiwa maiti. Ametumwa na mamake nje ya nyumba aende achukue pesa kwa jirani, na ndo simba akamvamia akamkula, na simba akaingia kwa room nyingine akatoa jamaa ndani ya neti. Kwa hivyo ni visa ambavyo ni kisa ambacho kimefanyika leo. Watu wawili, watu watatu wamejeruhiwa na mama msichana tayari ashafariki.
Kuna kisa leo ilitokea saa 1, kuna mtoto wetu mmoja aliuawa na simba, na simba ilikuja paka hapa nyumbani. Mimi nilikuwa town, lakini nimepigiwa simu na nilifika ikiwa mtoto mili yake iko hapo na ameingia kwa jirani tena. Kwa hivyo hapa ni Maungu, hapa kwa mtaa inaitwa Ndovuni, ni kuvuka SGR.
Kwa hivyo ni mambo ya Mungu imetokea na ameua mtoto wetu yenye alikuwa na miaka 14 na ako class 7. Na leo ndio alipata zawadi mzuri kutoka shuleni. Alikuwa clever kwa shule, lakini mambo ya Mungu. Kwa hivyo sasa hii Mungu ndio amemchukua.
Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ya tanzia ni kuwa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 70 ameuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo waliokuwa wamejihami katika eneo la Baragoi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Samburu, Karanja Muiruri, amesema kundi moja la wahalifu waliokuwa wamejihami walivamia mzee huyo na kumuua papo hapo kabla ya kutoroka na mbuzi wake 156. Maafisa wa polisi walifanikiwa kuwapata kondoo hao baadaye, na hivi sasa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi.
Kulikuwa na uvamizi upande ya Baragoi, bado tulipata habari ya kwamba mbuzi 156 iliibiwa, na kwa respond yetu tuliweza kurespond na tuweza kurecover hizo mbuzi zote, isipokuwa tulipoteza mzee mmoja wa miaka 70. Otherwise mbuzi zote tumerudisha na area tumeweka amani and we have intensified patrols. Otherwise kazi inaendelea. Tu ni kuambia jamii ya wafugaji, wache mambo ya kuibiana mifugo. Tunajua maji iko kidogo na nyasi iko kidogo, washirikiane tu, wagawane tu. Wakati tunaomba tu mvua itanyesha, na hakuna mahali wanaenda, na tunajua mahali walipotelea na mahali wameingia iko hiyo mavijiji. So with the time tutawapata any time, na hawakuwa wengi, walikuwa kama tano tu.
Muungano wa NOREB kaskazini mwa bonde la Ufa umesema kuna haja ya vijana kuwekeza kwa kutumia mikopo kama njia mojawapo ya kupiga jeki uchumi wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, viongozi hao wamesema kwamba licha ya ukosefu wa ajira kuwa tatizo kubwa, dawa ni vijana kujiajiri ili kubadilisha mustakabali wao.
Eldoret branch today officially open. Haya, kitabu tunaweza enda tu hiyo kufungua store ya mahindi.
Nikuulize kijana, wewe unakunywa pombe?
Mimi sikunywi pombe.
Gari yako iko wapi?
Angekuwa analeta hapa Credit Bank, my friend my bank, daily ana save, ana save, ana save.
These so many young people are so talented and they have so much innovations. They lack people to prop them up and take those innovations to the next level of production and to the market. And I believe from your statements and what I've seen Credit Bank doing, you are going to be one of our partners. As you are aware, the Procurement Act mandates us or guides that we have to make sure that at least 30% of our procurement goes to youth, women, and persons with disability. But I want to admit that counties are really struggling with that portfolio because we are not seeing the people we have grown over time graduating to some serious level. Probably if you did 100 youth, you could be talking of 3 or 5. And we are asking ourselves, what is the problem? What are the challenges people are facing? So I'd also like to invite you that if we can partner, work together, train these young people. I like the mentorship program of training them, even including managing cash flows, managing the company, the human resource component required to take the company to the next level. I think those are the things the young people are facing, because I've realized that when you give them tenders, as soon as they finish and make a profit of 600,000, some of them go buy a car. The next time you give them a job, they have no money to run the business.
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo muda umeturuhusu tuweze kukamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Shukran tena sana kwa kuungana nasi. Kufikia hapo basi sina la ziada. Nitakuwa nakusanya virago vyangu, tukutane wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, kwa heri.